Katika misikiti yetu kuomba dua ya kunuti. Hii utaratibu wengi tumezoea katika dua hizi, tunaanza zile Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita. Hii kunuti za aina hii za mitihani kama hii, maana watu wengi bado wengine hawafahamu, na sikosa kwamba kwa mtu hajafahamu, sisi jukumu letu kuwafahamisha. Misikiti yote utakuta tu Allahumma hadina fi man hadaita, lakini asili ya kunuti nazil hizi kunuti ambazo zinapotokezea matatizo kama haya ya tauni, kama maradhi na mambo mengine, asili yake tu tunaleta kunuti ile dua moja kwa moja, tunasoma dua moja kwa moja. Mfano mathalan tumeshakuja katika ile katika tumerukuu, tukitoka katika rukuu katika ile itidali, moja kwa moja tunaomba dua tu, Allahumma inna nasaluka ridhaka min sakhatika wa bimuafatika min uqubatika, kitu kama hicho unasoma. Au unasema Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdika wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka, bila kusoma Allahumma hadina fi man hadaita. Ile katika sala alfajiri ndio inachukuliwa unasoma Allahumma hadina fi man hadaita. Lakini asili vile vile kuna dua ambazo unaweza kusoma Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin, ambazo moja kwa moja unakuja nazo hizi, wansurna wafarrij anna wal muslimin, Allahumma kfina wa iyahum jami'an sharra masaibi dunya wa din. Zote hizi ni dua ambazo za kunuti ambayo ya matatizo na maradhi kama haya. Lakini je, wazee wetu maimamu, baadhi ya maimamu hizo dua nyingine hata ukiwaambia yeye miaka na miaka amezoea hiyo Allahumma hadina fi man hadaita, asilete alete, lakini muhimu akafahamu kwamba asili kumbe kinachotakiwa kuletwa ni hichi huku, lakini akileta hiyo Allahumma hadina fi man hadaita moja kwa moja si mbaya, kwa sababu ndani yake pale pana waqina sharra ma qadaita, waqina sharra ma qadaita. Kwa hivyo hiyo pia anaweza akaendelea nayo wala si shida, na akaweza kuwa amemaliza.